Ambaro na vya kurimanya madzacha gaga siku ya rero ni kwamba shughuli za kiusafiri dzana zadima kuima maeneo tofauti tofauti kahi za ts'i kumbolana na mugomo na maandamano ga kupinga bei ya mafuha. Baadhi ya mambolero gakikala ganagomera kwenye maut'u ga majeraha, wanongiwa mali na hata vifa. Sukuli zafungwa na mashomo pia kuvurugika, biashara zafungwa, huduma kwenye masipitali zikikatizwa na pia vurugu zikishamiri kwenye barabara bomu za usafiri, kuno midzi mibomu ikibakia mahame. Pia baadhi ya vijana madima kocha matairi barabarani, angine enye hasira makipambana na polisi, makinyesa hasira zao na kudai serikali ni kukala kaisirikiza malalamishi ga anatsi. Kwa hivyo kwenye maeneo tofauti tofauti hali be yakala komu. Kuro kaunti ya Nakuru hana mwandamanazi mwenga be wagongwa ni gari ra polisi kahikahi ya dzidzi bomu. Kuno at'u atsano makitibiwa majeraha ga risasi kwenye hospitali ya rufaa ya mafunzo ya Nakuru. Maeneo ga Kitengela, kaunti ya Kajiado, andamanazi mavamiwa na pia kuiya ero gala ra kampuni ama ritsaga ra kampuni ya Coca-Cola baada ya kwazidi nguvu polisi. Kwenye mudzi wa Machakos, afisa mwenga wa polisi pia wachimizwa hospitalini baada ya kipoza matsozi kulipuka mikononi mwakwe arihokala anazitayarisha kala anadima kutsuhira noni aryahu andamanazi. Kwa hivyo hali yakala mshike mshike dzana.
Sana.
Gago kigaika kanda unangwa kabla rahiri vikara, kabla ya Rais William Ruto kuuka kahi za ts'i ii kuelekea Azerbaijan kwa kuhumira ndege ya kifahari ya kibinafasi iriyokodishwa siku ya Jumamosi. Dalili zosi zadzenyesa kukala mugomo uroihishwa ni asafirishaji kosi ntsini ungauja nyuma tsi siku ya Jumatatu. Wadima kuuka bila kunena rorosi kuhusiana na janga riro ambaro rambolera. Masaa machache baada ya kutulama kurio dzidzi bomu ra Baku siku ya Jumapili no siku, mafisa miungano ambayo inahusu maut'u gaga ga bei za petroli maihisha mkutano na viya zha habari dzidzi Nairobi kutangaza kukala mugomo uchereko. Muungano wa amiliki a matatu wadzamboza kwa nguvu zaidi na Raisi Ruto akikala kuryahu dzidzini Baku kuhudhuria mtunganano wa 13 wa warsha ya maeneo ga midzini duniani WUF, ambako Kenya yalikwa kumbolana na ulongozi no kwa kwenye gario maeneo ga kuishi ga bei za tsini na pia ustawishaji wa maenderero ga midzini.
Ndio.
Kwa hivyo kuko mugomo uwo ukikala unagwira kasi haswa dzana na madzacha, tofauti ya Akenya marokwama kwenye vituo zha mabasi ama kutsembera kazini na hata pia ndege ya kifahari ariyokodisha raisi, hali unangwa yadzamboza wazi kukala Akenya k'amadzaridhika. Ukirichana na riro unenda kwa rahahu na rahahu unangwa kala na raisi, mwanatsini wa raisi Profesa Kithure Kindiki wadima kulaumu msukosuko wa kisiasa kwenye maandamano ga dzana, na badala ya Kindiki anaamba kukala bei ya mafuha ni kwenda ikakala were yapanda kufikira hata shilingi 400 kwa lita, kalaho serikali kaikangiririre kahi kudima kualinda Akenya. Kwa hivyo walaumu vifa aryahu marolumizwa na hata wanongiwa mali urohendeka kutura maandamano gago ga dzana kwenye maeneo ga gatsi, yani maeneo tofauti tofauti gatsi. Kurichana na riro pia ratne kilongozi wa chama cha Wiper Patriotic Front, WPF, Kalonzo Musyoka, wadima kunyesa kwa mara nyingine kukala a tayari kuhera urais kwa mara iyo kwenye mwaka wa 2027 baada ya kuanza hatua rasmi za kujenga chapa ya kwakwe ya kisiasa kuelekea utsaguzi wa mbomu. Bwana Musyoka wadima kuvoya kundikisha rasmi kauli mbinu Kalonzo 2027 here alama na hatua ambayo idzadima kuonewa here matayarisho ga wazi ga kampeni ya kwakwe urais kuno akijeza kudziimarisha ndani ya muungano wa upinzani ambao unamala muhehezi mwenga wa kudima kupambana na Rais William Ruto. Kwa hivyo usajili wa chapa iyo unanyesa kukala Kalonzo adzanza kuika msingi wa kisiasa na mipangilio ya kampeni za kwakwe kuno vilongozi wa upinzani makienderera kusumurira kuhusiana na ni hani andeipeperusha bendera ya hamwenga mwaka uwo 2027. Kwa hivyo anaamba kukala hadza akianzisha na kivumbi na kinefwa Kalonzo 2027. Ratsano na ra mwisho unangwa idzakala pigo kwa serikali baada ya koti kuimisha uryahu uguzi wa hisa ambazo were ni za kuryahu ndani ya Safaricom.
Safaricom.
Kwa hivyo unangwa kala maimishirwa uguzi uwo hadhi kesi iriyofishwa kotini isirikizwe na kuamuliwa. Majaji Francis Gikonyo, Roselyn Abuti na Tabitha Ouya mambo manasirikiza kesi iyo maamba kukala kesi iriyofishwa inambozera maswali maziho kuhusiana na uguzi wa asilimia 15 za hisa za serikali kwenye kampuni iyo, na kaidima tu kupuzwa na kwambwa kukala kesi ii ina umuhimu wa kitaifa na pia ikilagizira noni, ikilagizira riro rikale rindadima kucheleweshwa ili kusirikizwa kwa kwakwe kuhendwe baadaye. Kwa hivyo haho maimishirwa, lakini wenye maore mavidzaiva, mana mala maziguze, mana mala maziguze.
Kabisa.
Tasimanya manazani. Hayani ndo Matsano gago ambago navira kugamanya, richa hupate muktasari.
Lakini vano vilongozi wa chidini waiko.
Mahaho. Samba no malaumu He, manena.
mu Kenya.
Hundeni ukapate muktasari.